Inawezekana wewe ni kama mimi, ni moja ya watu ambao wanapenda kusafiri. Hata hivyo, sipendi maandalizi ya kusafiri. Pamoja na kwamba sipendi maandalizi ya kusafiri, ninayahitaji maandalizi ya kusafiri, kwa lazima niyafanye. Inawezekana umewahi kufanya safari za kimataifa. Maandalizi yake yanachukua muda. Maandalizi yake yanahusisha vitu vingi, kutokea kwenye mavazi mpaka kwenye hati za kusafiria, mpaka vibali vya kusafiria. Hata hivyo, inahusisha vile vile kufanya utafiti kuhusu kule unakoenda. Kwa unaona inachukua muda mrefu sana kufanya maandalizi. Na ninajua vile vile inawezekana umesafiri safari ndani ya taifa kutoka mkoa hadi mkoa, kuna kiwango cha maandalizi. Na vile vile inawezekana umefanya safari za kitaifa kutoka wilaya hadi wilaya, kuna kiwango cha maandalizi. Na inawezekana umewahi kufanya safari ndani ya wilaya, kuna kiwango cha maandalizi. Sasa safari za ndani ya wilaya unaweza kuna vitu hata usiandae, ukivikumbuka ukarudi kuvichukua. Lakini sivyo ilivyo kwa safari ya umbali mrefu. Na kitu kingine kuhusiana na hii safari, muda unaokaa kwenye ile ng'ambo nyingine, kwenye ule mwisho wa safari, unaamua sana ujiandae vipi sasa. Na ndivyo ilivyo kuhusiana na kazi ya Mungu. Unaelewa, kazi ya Mungu ni kazi na yako maandalizi ambayo unapaswa kufanya. Ukijua ya kwamba hii ni safari ya masafa marefu, ukijua hii ni safari ya muda mrefu, kuna maandalizi ambayo unapaswa kuwa nayo. Unaweza ukawa kama mimi, ninapenda safari lakini sipendi maandalizi, lakini kwa sababu ya umuhimu na unyeti wa safari, ninatakiwa kupenda maandalizi. Na kwenye somo hili la kazi ya Mungu ni kazi, ninataka niwasilishe leo aina mojawapo ya maandalizi unapaswa kufanya kama utasafiri safari ya kazi ya Mungu. Aina ya kwanza ya maandalizi ni maandalizi ya kiroho. Ni maandalizi ya kiroho. Ni muhimu sana ukajua ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya kiroho. Kwanza ndiyo asili yake, lakini vile vile ndiyo utendaji wake, na vile vile mwajiri tunayefanya naye kazi ni spiritual entity, ni mwajiri wa kiroho, ni mwajiri ambaye humuoni kwa macho, hauzungumzi naye terms kwa namna ya kibinadamu, lakini asili ya hii kazi ya Mungu inashughulika na roho. Inashughulika na roho na inasaidia roho, alafu inaathiri vitu vingine na inapigana katika ulimwengu wa roho dhidi ya roho. Kwa unaona ni kazi ya kiroho. Yeyote ambaye atafanya kazi ya Mungu anapaswa sharti awe amejiandaa kiroho. Sasa ninataka ufahamu vile vile ya kwamba maandalizi ya kiroho, yako maandalizi kadhaa ya kiroho ambaye yeyote ataenda kwenye kazi ya utumishi anapaswa kuwa amejiandaa nayo. Jambo la kwanza kwenye maandalizi ya kiroho ni kuokoka. Kuokoka. Sasa najua unataka hapo forward useme hiyo ya kuokoka, nenda kwenye mambo serious, nenda kwenye mambo ya maana. Mpendwa, hili ndilo jambo la maana kuliko mambo yote. Yesu aliacha enzi, aliacha mamlaka, aliacha utukufu, aliacha vyote alivyokuwa navyo mbinguni, akaja duniani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Kwa kama kuna jambo la maana ninalijua duniani ni mtu kuokoka. Sasa mpendwa, nifuate vizuri. Huwezi kuifanya kazi ya Mungu kama hujaokoka, kwa sababu ni kazi ya kiroho. Unafanyaje kazi ya kiroho wakati hauna mahusiano binafsi na mwajiri? Na mbele za Mungu, mahusiano yako binafsi na yeye ni ya muhimu sana kuliko mahusiano ya kazi. Nitarudia hapo. Mahusiano yako binafsi na Mungu ni ya muhimu sana kuliko mahusiano ya kikazi. Kwa Mungu anataka, ni sharti la kwanza ya kwamba mtu yeyote ambaye atamtumikia Mungu sharti awe ameokoka. Hii sio tu kazi ambayo utakuja na vigezo vya kitaaluma na vigezo vya vyeti na vigezo vya uneni, uwezo wa kuongea, articulation, kupanga aya vizuri, kupangilia hotuba. Hii ni zaidi ya hotuba. Hii ni zaidi ya aya. Hii ni zaidi ya taaluma. Hii ni kazi ya kiroho. Kwa lazima itendwe na mtu aliyeokoka.
Bwana Yesu akizungumza na wanafunzi wake kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Anasema kwenye ile siku ya mwisho kutakuwa na watu wanakuja, na kuna ili kundi la watu Yesu analisema litakuja mbele zake, halafu litaanza kumpa habari ambayo hata Yesu yeye inawezekana haijui. Wanasema tulitoa pepo, tulihubiri, tulitenda ishara kwa jina lako. Angalia, hawa watu sio kwamba wanasingizia kwamba walitenda ishara, ni kweli walitenda ishara. Sio wanadanganya ya kwamba walitoa pepo, ni kweli walitoa pepo. Sio wanasema uongo ya kwamba wanamuita Bwana Bwana, wanamuita Bwana wao. Kwa hiyo mpendwa, unaweza ukafanya kazi ya Mungu, lakini kama haujaokoka haitakufaidia. Kule ng'ambo ya pili kutakuwa na mshike mshike sana. So angalia jibu Bwana Yesu anasema ondokeni kwangu, sikuwajua. Sio siwajui, sikuwajua. Sio siwajui sasa wakati mmesimama hapa. Sikuwajua siku mnafanya ishara, sikuwajua siku ambapo mnafanya miujiza, sikuwajua siku ambapo mnatoa pepo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walivyokasimishwa nguvu na walivyoenda kuifanya kazi ya Bwana, walivyorudi wanasema hey, hata pepo wanatutii. Yesu akamwambia no, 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 no. Angalia, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Angalia, Yesu anasema sikuwajua kwa hawa. Maana yake kama jina haliko kwenye kitabu cha uzima, basi haujulikani na Yesu. Kwa kitu cha kwanza ni kutafuta kujulikana naye. Mtume Paulo, mtu wa nguvu sana, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, anasema ninautesa mwili wangu. Na sababu kwa nini anautesa mwili wake, anasema ili nisiwe wa kuwahubiria wengine alafu wao wakapata na mimi mwishoni nikawa wa kukataliwa. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kama kukataliwa siku ya mwisho. There is this thing inaitwa kukataliwa siku ya mwisho. Mtumishi inawezekana amewahubiria wengine alafu mwishoni akakataliwa. Kwa ni jambo la kufikirisha sana. Lakini ni jambo la kufikirisha zaidi, inawezekana kumbe watu wakafanya kazi ya Mungu bila kuokoka. Inawezekana. Ndio maana Yesu anasema sikuwajua. Sio kwamba hakuwajua as in hawajui majina yao, lakini hakuwajua kama watoto wake. Kwa kitu cha kwanza, mtu wa Mungu, kama utafanya kazi ya Mungu, maandalizi ya kwanza ni maandalizi ya hali yako ya kiroho. Okoka. Jambo la pili kwenye maandalizi ya kiroho ni kuukulia wokovu. Unaona, baada ya kuokoka, Biblia inataja ule mchakato wa kuokoka ni kuzaliwa upya. Unakumbuka Nikodemo amemfuata Bwana Yesu kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Injili ya Yohana. Anasema nifanyeje nipate kurithi ufalme wa Mungu? Alafu Bwana Yesu anasema mtu asipozaliwa, Nikodemo anachanganyikiwa. Anasema mtu anaingiaje tena kwenye tumbo la mamake? Huo mchakato Yesu anaelezea ni kuzaliwa, kuokoka ni kuzaliwa. Biblia inataja watu waliookoka wanaitwa watoto wachanga. Kwa hiyo ni mchakato wa kuzaliwa. Sasa mtu anapozaliwa mara moja tu haanzi na kujichanganya na dunia ya watu wazima. Kuna hali ya makuzi anapaswa kuipata. Kuna hali ya ukuaji inapaswa kumtokea. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa kama kuna hali ya makuzi inapaswa kumtokea, maana yake ni vitu gani vinapaswa kumkuza mtu ambaye ni mtoto mchanga katika roho? Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14, Mtume Paulo anazungumza, au mwandishi wa Waebrania anazungumza na hawa watu. Anawaambia muda mwingi umepita, mko ndani ya wokovu, lakini bado mnataka kufundishwa mafundisho ya awali. Anasema ni muda umepita, mngepaswa kuwa walimu, lakini inabidi turudi tena kwenye mafundisho ya awali. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mafundisho ya awali. Alafu kwenye sura ya 6 ya kitabu cha Waebrania mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 anaonyesha mambo ya mabatizo, mambo ya kuwekewa mikono, mambo ya kuzitubia kazi. Hayo ndio anaita mafundisho ya awali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mafundisho ya awali. Ni hatari sana kwenda kumtumikia Mungu na haujui hata mafundisho ya awali, kwa sababu itakuwa ni mtoto mchanga anafundisha watoto wachanga. Itakuwa ni ile kama binti amepata mimba ya utotoni, amepata mtoto, alafu mtoto analea mtoto. Inaumiza, ni kitu cha kuhuzunisha mtoto Kulea mtoto. Kwa hiyo hakikisha umekuwa katika wokovu, umepita kwenye mafundisho ya awali ili uweze kufundisha wengine. Mpendwa, hii kazi ya Mungu ni safari ndefu, kwa hiyo usiharakie, hakikisha umemaliza mafundisho ya awali. Jambo la tatu ambalo unapaswa kujiandaa nalo ni ukomavu wa kiroho. Swala la ukomavu wa kiroho. Napozungumzia ukomavu wa kiroho, jambo ambalo ninarejelea au nina refer ni madhihirisho ya matunda ya Roho Mtakatifu, madhihirisho na utendaji wa tunda la Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini. Sikilize mtu wa Mungu, mtu ambaye amekomaa kiroho sio mtu mwenye kuhemka au kuruka, ila ni mtu mwenye tunda la Roho linaonekana dhahiri kwenye maisha yake, linaonekana wazi kwenye maisha yake. Tunda la Roho ni tabia za mwamini, tabia ambazo zinazaliwa pale ambapo mtu anaumimina moyo wake kwa Mungu na kwa neno lake. Pale mtu ambapo anakuwa mtii kwa neno la Mungu, kinachozaliwa ni tunda la Roho. Sasa mtu yapaswa awe amedhihirisha tunda la Roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Korintho, anasema sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni. Kwa hiyo kumbe kuna hiki kitu kinaitwa watu wa tabia ya rohoni. Hizi ni tabia, kuna tabia ya rohoni, na anasema sikuweza kusema nanyi. Kwa hiyo kumbe tabia zetu au ukomavu wetu unaamua tuambiwe nini, unaelewa? Alafu anasema bali kama watu wa tabia mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kwa hiyo kuna hizi tabia. Huwezi kuwa mtoto mchanga au mtu wa tabia mwilini afu ukataka kwenda kumtumikia Mungu. Mtu wa tabia mwilini ni mtu ambaye ana magomvi, ana hasira, ana ukorofi, matendo ya mwili umemtawala. Sasa huwezi kwenda kulea kundi kama hujakomaa kiroho. Nikwambie mtu wa Mungu, nimefika kwenye mahitimisho ya kwamba yako mambo matatu ambayo huwanyenyekeza watu. Jambo la kwanza ni ndoa, jambo la pili ni huduma, jambo la tatu ni malezi ya watoto. Nimefika kwenye hitimisho, mambo haya huwanyenyekeza sana watu. Kiburi kinayeyushwa. Sasa huwezi kwenda na kiburi kwenye kazi ya Mungu, hautaweza fanya. Ndio maana kwenye maandishi ya Mtume Paulo anasema mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mwanana, anapaswa kuwa mororo, anapaswa kuwa na namna fulani, sio mtu wa mashindano, sio mtu wa magomvi. Hiyo ni nini? Ni ukomavu, ni tabia ya kiroho. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na anamwandikia Timotheo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, anasema moja ya kigezo cha mtu kutumika kama askofu, kama mwangalizi, kama msimamizi, kama mtumishi wa Mungu ni kwamba asiwe ameongoka au ameokoka au amemwamini Yesu hivi karibuni, ili kiburi kisimpande na akaangukia kwenye mtego wa adui. Unaona? Kwa hiyo hali ya kiburi inaonyesha ni hali ya watu waliookoka hivi karibuni. Haipaswi mtu ambaye ameokoka, amekulia wokovu, amekaa kwenye mafundisho, akawa na hali ya kiburi. Jambo la nne ambalo unapaswa kuwa nalo au kujiandaa nalo ni ufunikwe kwenye hali ya maombi. Be covered in prayers. Nimekwambia ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kiroho, sio kazi ya kienyeji, sio kazi ya kimwili. Na kwenye neno la Mungu tunaona ya kwamba Mungu anatutaka kuwa watu wa maombi muda wote. Yesu anasema imempasa mwanadamu kuomba siku zote wala wasikate tamaa. Na hii kazi ya Mungu tunapigana katika ulimwengu wa roho dhidi ya wafalme wa giza, dhidi ya pepo wabaya, dhidi ya wakuu. Tunapigana dhidi ya entities za kiroho. Huwezi kupigana na hizi entities za kiroho kwa kuonyesha vyeti, kwa kuonyesha vigezo, kwa kuonyesha vitu vya kimwili. Ndio maana watu wanaojua isiri unaona hawajivunii mambo ya mwili. Mtume Paulo anaonyesha hajivunii mambo ya mwili, hajivunii vigezo vya kimwili, kwa sababu ni kazi ya kiroho na namna ya kuiendea ni kufunikwa katika maombi. Kwa hiyo kama utafanya kazi ya Mungu, unapaswa kuzika muda wako mwingi kujiombea ili kujiandaa. Na aina gani ya maombi?
Yesu kabla hajaenda msalabani anasema, na kwa ajili yao ninajiweka wakfu. Si kuna kiwango cha kazi kama utaenda, lazima ujiombee maombi ya kujiweka wakfu. Weka wakfu moyo wako, akili zako, ufahamu wako, uelewa wako na kila kitu kinachohusiana na wewe, kwa sababu ya kiwango cha kazi ambayo unaiendea. Lazima uombe maombi ya kujiweka wakfu. Lakini ni maombi ya au kujiweka wakfu ni kujitoa kikamilifu, ya kwamba sina maisha yangu tena bali ni wewe. Lakini vile vile haupaswi tu kujiombea wewe, unapaswa kuwa na jamaa ya waamini, kuwa na kundi ambalo linakuombea. Kwenye neno la Mungu tunaona ya kwamba ilikuwa ni pande zote. Kuna watu ambao waliombewa na watumishi wa Mungu, lakini tunaona mara kadhaa kuna watu walioombea watumishi wa Mungu. Unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, baada ya Petro kukamatwa na kuwekwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba akazidi kulindwa gerezani, mstari wa 5, na kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona, kanisa lilikuwa linaombea watumishi wa Mungu. Na ukiona kanisa la mwanzo lilikuwa linaombea watumishi wa Mungu. Anasema walivyochukuliwa akapelekwa kwenda kushtakiwa, anasema wakawaita ndugu, wakaja kuomba pamoja. Hawakujificha tu mitume peke yao, wakaomba wenyewe. Waliita jamaa ya waamini wakaomba pamoja. Kwa hiyo hakikisha una watu ambao wanakuombea. Mara kadhaa Mtume Paulo anasema mtuombee, mtuombee kwamba milango itufungukie, mtuombee kwamba tuwe na ujasiri, mtuombee kwamba tuwe na maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo hakikisha una watu ambao wanaomba pamoja na wewe na wanaomba kwa ajili yako. They are praying with you and they are praying for you. Hayo ni mambo muhimu sana kuhakikisha yanakutokea. Na jambo la mwisho kwenye maandalizi ni karama za Roho Mtakatifu na utendaji wake. Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Korintho, anasema ya kwamba kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu, sitaki mkose kujua. Hatutaki mkose kujua kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Sikiliza, hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kiroho. Huwezi kuifanya kwa bachelor's degrees, kwa master's degree, kwa PhD. Ni vitu vizuri. Mimi mwenyewe nina elimu, nina taaluma, nimejifunza, lakini kazi ya Mungu inafanywa kwa karama. Karama kwa tafsiri ni uwezesho wa kiungu kwa mtu ili aweze kukamilisha jukumu la kiungu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kuna karama mbalimbali unapaswa Paulo anaonyesha kwamba tamanini karama. Anasema takeni karama. Anaonyesha kwamba mnapaswa kuzijua, kwa sababu anasema hatutaki mkose kuzijua. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua, lakini sio kuishia kuzijua, kuzitaka, kuzitamani, kuzionea shauku. Kwa kama utafanya kazi ya Mungu, hakikisha unafanya kutokea kwenye karama. Hiyo itaifanya kazi ya Mungu ifanyike kwa wepesi. Nilikwambia moja ya jambo linanyenyekeza ni kazi ya Mungu. Usipokuwa na usipoitenda kwa karama, inaweza ikakudrain, inaweza ikafyonza nguvu zako. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa kwenye hilo eneo. Jua kuhusu karama, taka karama, onyesha shauku ya karama. Muhitaji Bwana ya kwamba niachilia karama ili niweze kuifanya kazi yako. Nihitimishe kwa kusema hivi, kumekuwa na mjadala katikati ya watu, kipi ni kikubwa zaidi kati ya tunda la Roho au karama za Roho. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba huwezi kutenda kwa karama za Roho kama hauna tunda la Roho. Kama hauna upendo, huwezi kuponya watu. Kama hauna upendo, huwezi kuexercise karama ya imani ili kusaidia watu. Kimsingi, madhihirisho ya tunda la Roho ni katika utendaji kwa njia ya karama ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, tumejifunza kutokea kwenye neno lako ya kwamba hii ni safari ya mbali. Hii ni safari itatuchukua muda. Kwa hiyo hatupaswi kuwa wazembe au kutegea kwenye maandalizi. Utusaidie kufanya maandalizi sawa sawa. Kila anayenitazama na kila ambaye ananisikia, ninaomba ya kwamba hatakuwa mvivu kwenye maandalizi. Hatakuwa mvivu kwenye maandalizi ya kiroho. Mtume Paulo kama alivyolia akasema, ninautesa mwili wangu ili nisije nikahudumia wengine mimi nikawa kukataliwa. Utusaidie Bwana Yesu tusikataliwe. Utusaidie Bwana tusikataliwe. Yaimarishe mahusiano yetu na wewe.
Utusaidie kuweka muda na wewe, muda wetu binafsi, muda wetu usijawe na shughuli tu na ratiba tu. Utusaidie kipaumbele uwe ni wewe. Baba, ninakutukuza ya kwamba utamsaidia mtumishi kijana na utamsaidia kila mtumishi anayenitazama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumeunganisha imani yetu kuomba ili pamoja. Kama una mchungaji unamfahamu, una mtumishi wa Mungu unamfahamu, ningeshauri msisitize atazame jambo la namna hii. Ninajua litamfaa na litaufaa utumishi wake. Tutaonana tena wakati tunaendelea na series hii ya Kazi ya Mungu ni Kazi. Nimetamka amani utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako, na hiyo ndio maana ya shalom.